Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Naibu wa Rais Kithure Kindiki sasa hivi ndio anakumbana na wakati mgumu, hasa kuwaleta pamoja wale viongozi kutoka kule Mlima Kenya. Na mtazamaji, kuna ripoti ambazo tunazipata siku ya leo kuhusiana na hii mikutano ambayo Kithure Kindiki amekuwa akifanya kule jijini Nairobi kwenye ofisi yake pale Karen. Kuna baadhi ya viongozi ambao, mtazamaji wangu, wanamkashifu Kithure Kindiki kwa vile ambavyo anaendelea kufanya mikutano zake mbali na wananchi na mbali na maeneo ambayo yanahitaji maendeleo. Unajua hawa viongozi, mtazamaji wangu, wamekuwa wakielekea kule kwenye ofisi ya naibu wa rais wakitaka maendeleo na kufanyiwa mambo fulani, lakini wananchi kule ground, mtazamaji wangu, ndio wanajua vile ambavyo hali ilivyo. Kithure Kindiki hawezi kujua, na saa zingine hawa wabunge, mtazamaji wangu, wanaitisha pesa ama maendeleo kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe. Wananchi wanaendelea kulalamika, na sasa hivi, mtazamaji wangu, mahali imefikia kuna viongozi ambao hawatochaguliwa tena kwenye ule uchaguzi wa mwaka wa 2027. Na sasa mtazamaji wangu, kando na hizi mikutano za Kithure Kindiki ambazo amekuwa akizifanya pale Karen jijini Nairobi kwenye ile ofisi ya naibu wa rais, inasemekana ya kwamba wabunge wa UDA wameanza kujitenga na serikali ya Kenya Kwanza. Na unajua ni kwa nini, mtazamaji wangu, wameanza kufanya hivi? Na kuomba uweze kuandamana nami hadi mwisho, kwa sababu nitakuwa na kuelezea moja baada ya kingine ambacho kinawasababisha ama kuwashinikiza hawa wabunge wa UDA kutoka kule Mlima Kenya waanze kujitenga na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, sasa hivi kuna mageuzi ambayo yanataka kufanywa pale kwenye bunge la kitaifa, na endapo haya mageuzi yatafanywa, mtazamaji wangu, viongozi kama Kimani Ichung'wah na wabunge wengine kutoka pale Mlima Kenya wataondolewa katika zile nafasi ambazo wanazishikilia, na kiongozi ambaye wanamtarajia aweze kuwatetea wasipoteze zile nafasi zao ni huyu Kithure Kindiki. Lakini Kindiki, mtazamaji wangu, anaonekana kama msaliti na yuko tu pale kwenye ile nafasi ili kujinufaisha yeye mwenyewe, bali sio kutetea kiongozi yoyote abaki kwenye ile nafasi ambayo anaishikilia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. UDA MPs from Mount Kenya have started distancing themselves from William Ruto after discovering a secret plan to remove key parliamentary committee chairs held by MPs from the region. The positions are set to be replaced by MPs from outside Mount Kenya. For instance, Budget Chair Ndindi Nyoro will be replaced by Mwengi Mutuse. In a secret meeting yesterday, these MPs accused Kindiki of failing to represent Mount Kenya and MPs facing purging. A woman representative from the region called Kindiki a flower girl who is only focused on his own stomach and not willing to challenge William Ruto over the purging. Mtazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ambapo huyu Kithure Kindiki anapitia kipindi kigumu sana, kwa sababu hauwezi ukamlinganisha na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alikuwa anatofautiana sana na William Samoei Ruto kuhusiana na uongozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikia huu ujumbe kutoka kwa viongozi wa Nchuri Ncheke ama wazee wa Nchuri Ncheke wakimuonya Kithure Kindiki kuhusiana na vile ambavyo ameanza kufanya hizi mikutano zake, na hii mikutano italeta madhara gani kwa wale viongozi na kwa wananchi. Lakini kabla sijakuwekea hii video mtazamaji, na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ambao anafaa kuwa kinara wa kaunti hii ya Meru na kutuelekeza mahali pazuri, lakini yeye ndio mtu wa kwanza kutuelekesha kwa shimo ili Meru isipate development. Kuna msemo unasema kwa Kisungu, if you don't beat them, join them. If you won't join the government of the day, we are the losers. Sisi tuta lose kwa sababu hakuna maendeleo tutapata. Tukipigana na serikali, hakuna maendeleo sisi tutapata tukiwa wananchi wa Meru. Sasa mimi ningependa kusema ya kwamba nikimalizia, nataka kuwasihi wakaaji wa Meru Ya kwamba wakuwe na akili timamu. Kila mtu anafaa akimbilie kwa laini yake. Wewe kama laini yako ndio hii na ukimbia kwa laini ya mtu mwingine utamwangusha. Unafaa kila mtu akimbilie kwa laini yake ili kila mtu ile kazi alipewa na wananchi aitekeleze. So mimi na si wananchi wa Meru kwa jumla wenye wanatusikiza hapa tukiwa wasee wa Njuri Ncheke. Kesho wakati wa kura 2027 ningependa waulize viongozi wao, ili tukupee kura umetufanyia nini? Waulize maswali, kwa sababu saa hii wamezuia ile marking scheme Deputy President alikuwa atupee tuanze kumumakia venye amefanya Meru hii. Watu walipeana their grievances. Kila mbunge, tulikuwa na wabunge wote wa eneo ya Meru, wabunge 9. Hakuna mmoja hakusimama aseme kile anachotaka afanyiwe ili wananchi wake wafaidike. Walisimama, but actually I'm here to say shame on them because wenye walihudhuria ule mkutano usiku wakiwa akina Mporo, wakina Mutunga mwenye ni my MP here, shame on them. Walihudhuria ule mkutano usiku, tulishinda the whole day kusikiza venye tutafanyiwa na our deputy president through them wakiwa viongozi. Lakini sasa saa hii unafikiria wakati deputy amewaona wakisema vile walisema ala mkutano usiku anasikia aje?
Mbaya sana.
But I want to appeal to our deputy president na president, tafadhalini, hao viongozi ni wale wamepotoka, wasikize wananchi wa Meru wenye wanahitaji maendeleo.
Kusema hivi, Meru tunataka kuambia rais na deputy wetu, mtoto wetu, Meru iko na shida, na ina shida kwa sababu wakaaji wa Meru wako na shida. Kuna viongozi wachache ambao wanajitakia makuu, ndio wanaharibu Meru. Tulipiga kura 2022 na rais wetu anajua vizuri. Hata kuna viongozi wa Njuri Ncheke walimwambia hatakuja Meru 2022, lakini sisi wakati huo tulikuwa chini yao, tukamwambia akuje Meru na watu wa Meru wanampenda, na alikuja na akapata kura over 400,000. Na hata sasa tunamwambia tuko nyuma yake na kijana yetu Profesa Kithure Kindiki akiwa naibu yake, na tunamwambia tunamkaribisha kwa mikono miwili na tuko tayari kumpokea ile siku atapanga kuja Meru. Hao wengine ambao wako na mambo yao, sasa tuko 2025 na kura tutapiga 2027. Na sijui ni shida gani tuko na viongozi hawa. Na yule aliita huo mkutano wa usiku ambao ulihudhuriwa na wabunge wetu, ukahudhuriwa na MCAs, part of them, wale ambao hawataki gavana wetu, wale ambao wanaleta shida, wakaenda kwa huo mkutano. Tunataka kujua wako na nguvu gani, wako na nguvu gani na wako na kura ngapi? Sisi ndio tuliwapigia kura, na saa hii wanaleta shida wakiwa huko. Jana tulikuwa na kikao cha maana, tukapanga mambo ya Meru kila kona, na namshukuru Deputy President kwa sababu ako na hekima kuu. Kuna watu walikuwa wamepanga mvurugano utokee kwa huo mkutano wa Deputy President, and I'm telling them shame on them, kwa sababu wanataka kuharibu jina ya Meru. Kenya ituangalie na ulimwengu wote uangalie Meru kaa kwamba sisi ni watu ambao hawaelewi tunaenda wapi. Sisi tunajua tunaenda wapi na tunajua tuko wapi na tunajua tunaenda wapi.
Na tukaelezwa hatukuitwa kwa sababu ya siasa, na sisi wote pale tulikuwa wageni wa deputy president, na kila kitu ikaenda sawa.
Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini naomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na haya mageuzi ambayo yanataka kufanyika pale kwenye bunge la kitaifa. Na ukumbuke endapo hawa representative wa parliamentary committee watakapoondolewa, nafasi zao zitachukuliwa na viongozi wa ODM kwa sababu sasa hivi, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto anataka kumkamata huyu Raila Amolo Odinga asije akamwachilia. Na kuna ripoti ambazo zinasema ya kwamba Raila Amolo Odinga anataka kuongezewa mawaziri Kando na kuongezewa mawaziri, wanataka nafasi ya spika wa bunge la kitaifa na pia kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa. Na unajua mtazamaji wangu, William Samoei Ruto yuko tayari kufanya lolote lile ambalo litamwezesha yeye kupata kura za watu wa Nyanza na Western ifikapo mwaka wa 2027. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha, lakini kabla sijatamatisha na kukumbusha tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.